Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Dr. Haji aka Babu, mtaalamu wa tiba za asili Tanzania na pia ni mtunzi wa vitabu mbalimbali unavyovifahamu wewe. Tunaingia katika maajabu ya mnanaa namba 4. Maajabu ya mnanaa namba 3 ina maana niliwapa clip nyingine kuhusu jinsi ya kuweza kutibu kichaa na jinsi ya kuweza kukamata mchawi. Sasa tunaingia katika kufunua siri. Kufunua siri kwa kutumia mnanaa. Chukua majani ya mnanaa au unga wa mnanaa, funga kama azma, ila inavyosuhi kabisa uzuri. Chukua njia panda saba michanga yake, halafu changanya na kama ni majani au yale matoto yake, chochote utakachokipata kwa mnanaa, kasoro miti, majani, maua, aidha mbegu zake. Kisha funga pamoja katika kitambaa cheupe. Baada ya kufunga katika kitambaa cheupe, halafu sema sasa kile kitambaa kile kifushe. Unaanza kusema, ewe mfichua siri, ninakuomba kwa idhini ya aliyekuumba wewe, ninahitaji kujua kitu 1, 2, 3. Kisha tia chini ya mchago wa kitanda. Hakika Mwenyezi Mungu atakuonyesha kila kitu. Na kumbuka ya kwamba kuna watu ambao wanaotumia teknolojia hii au mti huu kwa ajili ya kuonyesha watu kitu katika kitambaa, aidha katika kioo. Unatumika ni mnanaa. Unanyweshwa kidogo, alafu unaambiwa kaa juani, alafu utaanza kuona maluelue, ndio unapelekwa sasa katika kile kitambaa, unaambiwa angalia hapo, unamuona nani, unamuona bibi yako, unamuona nani. Vile vitu ni uchonganishi, kwa sababu mnanaa unakuletea picha ya mtu ambaye ulikuwa unamhisi hata kama si mbaya wako. Sasa unaweza ukafanya vitu vya uchonganishi, kuwachonganisha watu, watu wakapigana, watu wakauana kwa sababu ya vitu ambavyo havina uhakika. Na pia kisana sana tu kile kumwambia mtu kwamba, ndio maana mimi mara nyingi nakataa kutibu, kwa sababu mtu anakuambia kwamba nataka unipigie ramli. Sasa mimi sipigi ramli, nataka uniambie bwana, mimi naumwa 1 2 3, halafu mimi ndio nitatizama kipimo changu, huyu tatizo lake baba shaitani au kafanywa hivi, nimsaidie kwa njia hii hivyo. Lakini utakapoanza kumnyesha mtu dawa alewe na uanze kumwambia angalia hapa, unamuona nani, unamuona fulani, hatima yake tunasababisha mauaji. Mnanaa una kazi nyingi sana. Sasa katika njozi, ina maana utakachokuwa umekinuia za labda nahitaji kujua dawa fulani, nataka kufahamu kitu fulani, mnanaa utakuonyesha insha Allah. Ila usiutumie mala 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 sana, labda kwa wiki kila siku naulalia, inaweza kukusababishia kupata tatizo la kusinzia sinzia. Waweja sana. Usisahau kucomment, kusubscribe na kadhalika, ili kuendelea kupata vipindi vyangu. Pia kama utahitaji kujua zaidi kuhusu mnanaa, basi unaweza ukapata kitabu changu ambacho kimeandikwa Maajabu ya Mnanaa kwa gharama kidogo sana, ili uweze kujua mnanaa una kazi ngapi na unaweza kukusaidia katika mambo mengi sana. Pia mnanaa unatumika katika masuala ya kujikinga wewe ili kuweza kujificha na ubaya. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.